Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia dakika 90 za moto za mchezo wa dabi ya Dar es Salaam iliyokutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Azam FC. Mchezo ambao umekuwa wa moto kweli kweli, mchezo ambao umeanza katika dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia saa 1 usiku. Na mchezo huu umemalizika kwa timu zote kufungana mabao 2-2. Timu ya Azam wamefungua ukurasa wa mabao dakika 24 baada ya Daniel Amoah kufunga bao, kisha bao hilo Yanga wakaja kusawazisha dakika 45 za kipindi cha pili, bao lililofungwa na Faisal Salum. Tukitazama mabao yale, bao la Faisal alilolifunga la kusawazisha, mpira ulikuwa umeshatoka nje ya mstari, ilipaswa kuwa goal kick, lakini mchezaji ameurudisha mpira uwanjani na akapiga ikawa bao. So kisheria na kama mwamuzi wa pembeni angekuwa ametazama vyema kabisa, bao la kwanza la Yanga halikustahili kwa bao. Lakini pia tukitazama Azam wakaja kufunga bao la pili na ubao ukaandika 2-1, kisha Yanga wakaja kusawazisha na ikawa 2-2. Yanga Sports Club wamekosa mkwaju wa penalty ambayo ilikuwa ya kawaida, lakini Azam wamenyimwa penalty ya wazi. Na katika matukio mengine mchezaji Bernard Morrison amemchezea mchezaji mwingine Rafa Tarish na alistahili kupewa kadi nyekundu, lakini kwa namna moja au nyingine Ahmed Arajiga kuna baadhi ya matukio ameyafumbia macho. Dakika 90 zimekuwa za moto na timu zote zimeondoka na pointi 1-1. Yanga wakiongeza point katika pointi zao na sasa wana jumla ya pointi 7. Mchezo umekuwa wa moto kweli kweli. Sasa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa timu ya Yanga, japo kwa sasa amefungiwa na shirikisho la soka la Tanzania TFF, lakini kufungiwa kwake kwa kufungiwa miaka 2 na faini ya milioni 20 hakumfanya asizungumze. Yeye anasema kudraw tumedraw na Azam, lakini wanaotematema mimate ni Simba, akiwaita manyumbu, kwamba manyumbu ndio wanaoumia kudraw kwetu, walitamani tupakatwe kama wao wanavyopakatwa kila mchezo, lakini sisi ndio Young African, mabingwa wa nchi, na msimu huu tutachukua tena. Haji Sunday Manara anajinasibu kwamba na msimu huu Yanga wanachukua tena, kuanguka sio kutereza. Lakini ukitazama dakika 90 za leo, kama maamuzi ya waamuzi yangekuwa ni sahihi, basi mchezo huu ungemalizika kwa timu ya Azam kuondoka na point 3, yani 2-1, kwa sababu bao la kwanza la Yanga lilikuwa limetokana na makosa ambayo mwamuzi huenda hakutazama, mengine ni makosa ya kibinadamu, lakini kama mwamuzi wa pembeni angetazama kabisa, na ukitazama alikuwa anakimbia na movement, basi ile haikustahili kwa ball, haikustahili kwa goal, bali ilipaswa kuwa goal kick. Mpira umetolewa nje na kurudishwa kiwanjani, kisha mchezaji Faisal Salum akaja kuscore. Na upande wa Azam wamenyimwa penalty ya wazi kabisa, na Yanga penalty waliopewa muda mwingine huwa zinatafsiriwa kuwa ni penalty nyepesi na huwaga waamuzi hawayatoi. Kwa kama Azam penalty wangenufaika nayo, kama wangepewa na wakanufaika nayo, basi wangepata ushindi wa mabao 3-1, kwa sababu Yanga kukosa ni kukosa, lakini upande wa Azam wamefungwa bao la kwanza ambalo walikuwa na uhalali. Lakini Haji Sunday Manara akamwambia kwamba kudraw tumedraw na Azam, lakini wanaolalamika ni manyumbu, na anasema msipokuwa makini na msimu huu Yanga wanachukua tena mabingwa wa nchi. Ndio haya yaliyojiri katika mitandao. Utakuwa na maoni yapi katika habari hii? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.